Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Harris Kapiga anakukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali imewahakikishia Watanzania na Wasamaria wema wanaoendelea kuchangia katika mfuko wa maafa kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani walioathirika na tetemeko la ardhi kwamba itaendelea kulinda michango yao ili ifanye kazi iliyokusudiwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye amesema kwamba katika hafla ya kupokea michango kwa ajili ya wahanga wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera, ambapo makampuni zaidi ya 17 yamewasilisha michango yao na vifaa na fedha zaidi ya shilingi milioni 600.
Nataka nitumie nafasi hii kuendelea kuwatia imani kwamba fedha hii mnayochanga yote itakwenda Kagera. Tuliwaahidi kwamba tutasimamia.
Pia Waziri Mkuu amesema serikali itaendelea na uchunguzi wa kubaini nani alikuwa akichukua pesa katika akaunti bandia iliyofunguliwa na baadhi ya watumishi wa umma kwa ajili ya kukusanya michango ya maafa.
Serikali imechukua hatua ya kuwafukuza kazi kwa maana ya kutengua uteuzi wa watumishi wawili wenye mamlaka ya Mheshimiwa Rais, na kwa mamlaka yangu mtumishi mmoja nimemsimamisha kazi, na jeshi la polisi, TAKUKURU wameendelea kufuatilia ni nani alikuwa anapokea fedha dirishani na kuzichepusha kwenye akaunti ambayo si rasmi, na ndio hao sasa leo wamefikishwa mahakamani.
Nao baadhi ya Wasamaria wema na kampuni zilizokuwa zimechangia misaada hiyo wamewataka Watanzania wengine kujitokeza na kuchangia maafa hayo, kwani hakuna sababu ya kusubiri msaada kutoka nje.
Tukaona ni vema tushiriki ndugu zetu hawa ambao kimsingi wamepata maafa, tushirikiane nao. Swala la kuwapoteza ndugu na kupoteza mali, madarasa, miundombinu kimsingi imetugusa wote. Nasi tukaona kwamba tushiriki jambo hili kwa pamoja. Tumechangia shilingi milioni 10 iwe sehemu ya huo mchango.
Tutaezeka nyumba 25 kwa wastani wa kwamba kila nyumba moja inachukua mabati 20. Kwa hiyo jumla ya mabati ambayo tutatoa ni mabati 500 ambayo thamani yake ni kama shilingi milioni 10. Kwa hiyo tukimuona mtu anayelala nje amelala ndani, ni furaha yetu sisi, lakini pia ni furaha kwa Mungu kule mbinguni.
Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanya ziara ya kukagua mifumo ya maji itakayotumika katika umwagiliaji wa miti itakayopandwa Oktoba mosi katika kampeni ya mti mmoja, ambapo ametaka kila mmoja kupanda mti eneo lake. James Letuya yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Godfrey Solwa.
Kwa kipindi cha nyuma miti ilikuwa ikipandwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kisha kufa kutokana na kukosekana kwa maji na uangalizi wa miti hiyo. Lakini awamu hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kampeni ya Mti Wangu imekuja na mkakati wa kuweka miundombinu ya maji ya DAWASCO pembezoni mwa barabara kwa ajili ya umwagiliaji wa miti itakayopandwa Oktoba mosi mwaka huu.
Kampeni yetu ni mtu mmoja kwa mti mmoja, sio familia moja mti mmoja. Ni kila mtu na mti wake. Tunza mti wako, hakikisha unamwagilizia maji ya kutosha, kama ni wa matunda, kama ni wa mapambo, kama ni wa kimvuli, wewe hangaika na mti wako, na faida utakazozipata na sisi tunanufaika kwa ujumla.
Katika ziara yake wilayani Kinondoni, Makonda ametembelea maeneo mbalimbali ambapo mkuu wa wilaya hiyo Ally Hapi akatoa wito kwa makampuni na mashirika mbalimbali.
Wahakikishe wanachukua jukumu la kutunza maeneo ambayo yanatazama katika barabara pamoja na maeneo ya katikati ya barabara.
Akiwa ziarani, Makonda amekutana na wafanyabiashara mbalimbali ikiwemo kampuni ya simu za mkononi ya Airtel ambayo imeahidi kulipendezesha eneo la barabara ya Ali Hassan Mwinyi, eneo la Moroko.
Kutunza mazingira ni kitu ambacho kwa kweli tunakipa kipaumbele na tunaipongeza serikali yako kwa kuamua leo Panda miti ni kitu kizuri kwamba watu mara nyingi huwaga wanakata miti lakini hawakumbuki kuipanda.
Mimi nitapanda mti wa matunda, alafu faida yake nyingine utanipa kivuli, halafu na watu wengine wakila matunda, kila matunda wote tunakuwa tumefaidika, alafu tunatembea vizuri sana. Hongera sana serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Zikiwa zimebaki siku mbili kuanza kwa wiki ya uhamasishaji umma kuhusu saratani ya matiti, imebainika ulaji wa vyakula vyenye sumu unachangia kuenea kwa maradhi hayo. Taarifa ya Jerome Risasi inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Saratani ya matiti ni jambo linalokera na kupunguza ujasiri, huku ikiwafanya baadhi ya wanawake kukosa raha na hata wengine kutotamani kuishi tena ili kuepuka mateso. Lakini madaktari na matabibu wamebaini kuwa kati ya wanawake hao wanaougua saratani na kukata tamaa kimaisha, sio wote wanagundua chanzo cha matatizo hayo na namna wanavyoweza kuyaepuka. Katika kuelekea mwezi Oktoba ambao unatumika kuelimisha umma juu ya saratani ya matiti, mtaalamu wa tiba na dawa wa hospitali ya Sanitas anataja namna vyakula vinavyochangia maradhi hayo.
Wale waliokuwa wanatumia bomu kwa ajili ya kuvua samaki na hiyo pia inakuwa na kemikali sumu iliyokuwa inakuwa inabaki kwenye hizo samaki, na kama vile umekula na wewe pia unaongeza chances zako za kupata saratani.
Wengi miongoni mwetu tumekariri kwamba mwanaume hawezi kupata saratani ya matiti. Je, upi ukweli kuhusu jambo hilo?
Wanaume pia wanaweza kupata saratani ya matiti, na watu wengi hawaijui hilo, lakini wako wanaume wanaweza wakaipata, lakini sema wanaume waliokuwa wanaipata hiyo saratani ya matiti ni wachache. Chances ya mwanamume kupata ni ndogo sana kuliko mwanamke.
Na je, upi wito kwa Dr. Fazel kuelekea Oktoba mosi, siku ambayo hospitali ya Sanitas iliyopo Mikocheni itaendesha kambi ya upimaji wa saratani ya matiti bure?
Saratani haiambukizwi kwenda kutoka mtu mmoja mpaka mtu wa pili. Huwezi ukamwambukiza mtu na saratani, lakini mtu aliyokuwa nayo saratani na ya familia yake, kuna chansi zaidi ya mtu mwingine kwenye familia hiyo aweze kuwa na hiyo saratani.
Shime wanawake na wanaume tujitokeze kwenda kupima saratani ya matiti bure ili kuepuka kubaini ugonjwa ukiwa umeenea.
Shime wana Dar es Salaam tujitokeze. Wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam ili kujadili changamoto mbalimbali zinazowakwamisha watoto kupata haki zao za msingi. Riza Gedius ameshiriki majadiliano hayo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Mtoto ana haki ya kuishi na kupata elimu pamoja na mahitaji muhimu kama watu wengine. Licha ya dhana hiyo, kumekuwa na changamoto na vikwazo vinavyokwamisha ndoto za watoto hao, vikiwemo vitendo vya ukatili, ubakaji na mimba za utotoni. Kikwazo kingine ni sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo inalikutanisha shirika la kutetea haki za watoto SOS na chama cha waandishi wa habari za watoto TAJOC kukutana na kujadili sheria hiyo. Dr. Helen Kijo Bisimba ni mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC ambaye anashiriki mdahalo huo.
Tulichofedheheshwa ni kumwona mwanasheria mkuu kutaka kuonyesha nia ya kutaka kukata rufaa dhidi ya hiyo sheria. Lakini nashukuru kwamba namsikia waziri wa sheria na katiba akizungumza kwamba nia ya serikali ni kuondoa vifungu hivyo.
Tanzania yetu ina watoto wa asilimia karibia 44 ya wingi wa watu wa nchi nzima, na watoto hao ni wale ambao wanakabiliana na changamoto nyingi sana zikiwemo masuala ya ulawiti, ubakaji na hata mimba za utotoni.
Katibu wa chama cha waandishi wa habari za watoto TAJOC, Joel Kibiliti, ameelezea mikoa inayoongoza kwa mimba za utotoni, huku balozi wa kupinga mimba za utotoni Valeria Msoka akiitaka serikali kuhakikisha inalipa uzito suala la kurekebisha sheria hiyo.
Kuiomba serikali lakini na wadau wengine kuhakikisha kwamba wanalinda haki za watoto.
Juhudi zipo, lakini bado kuna swala la sheria ambayo lazima ibadilishwe na bado kunahitajika nguvu kwa vyombo vya sheria.
Kwa wale watu wanaopenda kutazama filamu na hata mipira katika mabanda mbalimbali mtaani, watakuwa wanafahamu sana jina hili, Kibanda Umiza. Je, unafahamu historia ya jina hili? Na labda nikuulize, unajua lilianzia wapi? Azizi Kindamba yeye ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Mahija Zayumba.
Unapofika katika jiji la Arusha, jina la mtaa wa Darajani Kibanda Umiza ni miongoni mwa maeneo maarufu sana katika jiji hilo. Hivyo msafara wa msimu wa Fiesta ndani ya jiji hilo ukataka kufahamu historia hasa ya jina hilo la Kibanda Umiza, limetokea wapi na lilianza vipi? Hiki ndicho Kibanda Umiza, kibanda ambacho jina lake kwa sasa limesambaa kote nchini. Isa Saidi ndiye mmiliki wa kibanda hiki maarufu ambacho kimeibua jina lililosambaa nchi nzima. Swali hapa ni je, jina hili lilianza vipi?
Abdurrahmani Kinana. Huyu alikuwa mbunge wa Arusha mjini. Alipokuwa hapa wakati huo, sasa tunafanya wakati utaratibu wa kampeni na nani, na kipindi hicho alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Basi alikuja mpaka hapa akaingia kwenye kibanda hichi. Alipoingia kwenye kibanda hichi, wakati anaingia kibanda, mlango ulikuwa ni mfupi sana, kwa hiyo ikabidi na yeye mwenyewe ni mrefu, ikabidi ajipinde. Sasa alivyojipinda pale, kwa bahati mbaya akakwaruziwa kidogo na nani, na msumari. Sasa alivyokwaruzwa na msumari pale, kuingia huku ndani akaanza kujifutafuta, watu wakaanza pale pale ndio wakaanza kumwambia hii ndio kibanda umiza, hicho ndio kibanda umiza. Jina ndio likaanzia pale, asili ya jina hili ndio lilianzia pale.
Isa anajisikiaje kibanda chake kuwa maarufu kiasi hicho?
Mimi nimefurahi kwa sababu kwanza wakati huo kulikuwa kuna ufinyu wa utanuzi wa haya mambo. Watu wengi walikuwa hawapati hizi nani kupata fursa ya kuona picha, kupata fursa ya kunani mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili ndio waende Metropole, waende Elite. Lakini sasa hivi ni kwamba kila mahali hakuna mtu ambaye anayetoka kwa ajili tena ya picha. Ye pale pale maeneo ya pale karibu kwake anaendelea kuangalia picha.
Kibanda hiki kinaingiza zaidi ya watu 70 wakiwa wameketi. Hakika uchumi wa Isa sio mbaya sana. Mahmud Omari ni mwenyekiti wa mtaa huo, anasema uwepo wa kibanda hicho umesaidia kutengeneza ajira kwa vijana wengi.
Kibanda hichi, Kibanda Umiza, ambacho kinajulikana Tanzania nzima, kimekuwa ni chachu ya vijana wengi kwanza kupata ajira, na wanakuwa wakionyesha mipira ya Tanzania na ligi za nje, hususan ligi za Uingereza, ligi za Spain, ligi za kila mahali. Sasa hivi mpaka ligi ya kina Mbwana Samatta ya Genk kule Ubelgiji, timu yao pia inaonyeshwa ligi yao.
Msimu wa Fiesta 2016 unaingia katika siku yake ya 5 jijini Arusha, ambapo siku ya Jumamosi Oktoba mosi wakazi wa jiji hilo watashuhudia burudani ya aina yake katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Tungeendelea kutengeneza mifumo yetu hasa kwenye kazi za ubunifu, jamaa huyu angeendelea kula pesa kila mahali ambapo kibanda umiza kinatumika. Angekuwa wapi leo? Kama ilivyokuwa kawaida bana, Mwewe ameruka tena siku hii ya leo. Jicho lake limetua wapi? Naomba nikukaribishe twende sambamba na jicho la Mwewe.
Ofisi ya serikali wa mtaa Mbezi kwa Yusufu Mwewe anawapongeza kwa jambo la ungwana mlilolifanya. Naam, anawapongeza sana. Alichokiona Mwewe kwenye geti lenu wiki iliyopita asingevumilia hata kidogo. Ndiyo maana akawaonesha, akatoa ya moyoni na furaha yake ni hiki anachokiona hapo. Geti safi, lakini sio vile lilivyokuwa siku zile. Kweli tena, Mwewe ilimpa tabu kujua lipi tangazo, lipi sio, ama tangazo la jana ama tangazo la leo. Utata mtupu. Sasa hapo ndio tunapata picha ya ofisi ya umma inavyopaswa kuonekana. Mwewe anawapa hongera viongozi wa ofisi hii kuhakikisha geti lenu likang'aa namna hiyo, japo anaamini mlimuona mnoko Mwewe. Heshima kwenu. Mambo mawili tu. Mosi, hakikisheni maandishi ya utambulisho wa ofisi yenu yanasomeka. Pili na mwisho, tuwekeeni ubao wa matangazo sasa. Kutoka Mbezi kwa Yusufu na ruka zangu Mwewe huyo.
Mwewe siku zote huwa na nia njema tu, akiona kitu kibaya anatamani kiwe kizuri, na kiwe kizuri ndio furaha ya kwake. Punde nitarejea, tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.